Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, siku ya jana tuliweza kushuhudia mchezo wa kukata na shoka ambapo mchezo huo ulikutanisha timu ya soka ya Ruvu Shooting dhidi ya Yanga Sports Club, lakini matokeo ya mwisho timu ya soka ya Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Lakini moja ya tukio ambalo liliweza kutrend ukiachana na mchezo huo ni kuhusiana na kitendo ambacho aliweza kukifanya golikipa wa klabu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Metacha Mnata. Kwa upande mwingine, Metacha Mnata siku ya jana aliweza kuruhusu mabao mawili, lakini mabao mawili yaliweza kuibua utata baina yake yeye na mashabiki wa Yanga, kupelekea utata mkubwa, mashabiki kurusha chupa za maji na Metacha Mnata kupaniki na kisha kuonyesha ishara za matusi kwa mashabiki wa klabu ya soka Yanga. Sasa baada ya mchezo kumalizika, tuweza kushuhudia uongozi wa Yanga uliweza kumsimamisha Metacha Mnata mpaka pale kesi yake itakaposikilizwa kupitia kamati ya maadili ndani ya klabu ya soka Yanga, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyo aliweza kuonyesha ishara ya matusi na kuichafua klabu ya soka ya Yanga. Kwa sababu gani? Mchezaji awe na nidhamu mbovu. Lakini kwa upande wa kocha wa Yanga Mohamed Nasser Daniel Nabi, kwa upande wake ameweza kumtetea Metacha na kusema kwamba alikuwa overtemper, yani alipaniki sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine Metacha hastahili kulaumiwa na mashabiki nao wana makosa kwa kitendo cha kwanza kumwandama Metacha Mnata, kwa sababu ukiangalia ni golikipa na golikipa sometimes wanakuwa wana makosa madogo madogo tu ya kimchezo. Cha msingi tu Yanga waliweza kupata pointi tatu. Turudi kwa kile ambacho siku ya leo kimeweza kujiri kupitia msemaji wa klabu ya soka ya Simba na Metacha Mnata yeye mwenyewe ameweza kufunguka maneno mazito siku ya leo. Metacha Mnata ameweza kuomba radhi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuposti ujumbe mzito kuhusiana na kitendo ambacho kiliweza kutokea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa upande wake Metacha Mnata ameweza kusema hivi: kwa niaba ya familia yangu, management yangu na mimi mwenyewe napenda kuchukua fursa hii kuomba msamaha kwa viongozi wa klabu yangu ya Yanga Sports Club, wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, mashabiki wa klabu ya Yanga, mamlaka za soka nchini na wadau wote wa soka ambao wamekwazika na kwa kitendo nilichokifanya jana. Nikiri hakikuwa kitendo cha kiungwana, hivyo najutia makosa niliyoyafanya. Mimi kama mchezaji wa Yanga na timu ya taifa napaswa kuwa mfano mzuri siku zote mbele za watoto na wanaonitamani kuwa kama mimi na watu ambao aidha walikuwepo kiwanjani au waliona mechi kupitia television majumbani kwao. Natambua mchango na umuhimu wa mashabiki kwangu binafsi na klabu yangu, hivyo kitendo kile hakikupaswa kutokea. Natanguliza shukrani daima mbele mwiko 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 daima mbele nyuma mwiko. Hayo ni maneno ya Metacha Mnata akijaribu kuomba radhi. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako. Je, umemsamehe Metacha Mnata kwa kitendo ambacho amekifanya siku ya jana? Lakini turudi kwa kile ambacho amekisema msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Manara. Ameweza kusema hivi: mdomo unaumba. Juzi niliweka video inamuonyesha kipa mmoja huko Ulaya akifanya kosa lililogharimu timu yake na kuandika ikitokea kosa kama lile akafanya kipa Metacha basi utopolo watammeza. Jana kwa bahati mbaya sana, kama ilivyo kwa binadamu wote, ada yetu ya kukosa, Metacha akakosea. Kilichotokea sitaki kukiongelea tena, ila nilitaka kumwambia sorry tu kwa kipa huyu bora kabisa. Tambua hizo ndio changamoto za maisha ya mcheza soka. Waliokutukana jana kuna siku watakushangilia, na kama walivyowahi kukuona shujaa wako wao huko nyuma. Muhimu uwe na moyo mgumu zaidi na usilipe tena matusi. Ile ishara siyo stahiki ya wanazi wasiojua kitu kuhusu football. Wao kwa wao, Simba na Yanga hazipaswi kukosea kwa wachezaji wake ni malaika always. Na nisamehe kwa posti zangu ya juzi iliyokutabiria yaliyotokea jana. Wewe ni star na utaendelea kuwa star inshallah. Akamtagi Metacha Mnata. Huo ni mjumbe mzito kwa upande wa Haji Sunday Manara, kwa upande wake akijaribu kumwambia Metacha asife moyo kwa kitendo ambacho kimetokea jana. Vile vile ameweza kumuomba pole kwa sababu alitabiri tukio kama hilo huenda likatokea kwa klabu ya soka ya Yanga na kweli limetokea. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kumwambia Metacha Mnata na ujumbe ambao umesema Haji Sunday Manara kwa upande wako unausemaje? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.